Habari gani mfuatiliaji wetu wa Fety Media na I hope uko good good kabisa. Eh bana, leo tuko maeneo fulani hivi ya Mbezi na tuko na mshikaji wetu, ndugu yetu ambaye kuna mambo mengi mengi ambayo angependa kushare na nyie wafuatiliaji wetu wa Fety Media. So nikusihi tufuatane nasi ili kwenda kujua yale mengi ambayo anataka kushare na nyie siku ya leo. Bro, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Kwa anayekufuatia sasa hivi hapa angependa kujua unaitwa nani na pia unafanya mishe gani hasa?
Mi kwa majina naitwa Nyenge Boy, aka HB Nyenge Boy. Yeah.
Pengine unafanya mishe gani? Maana tumezoea watu ambao wanakuwa na hizo majina fulani hivi, Nyange Boy nini na nini, ni wasanii. Kwa upande wako unafanya mishe gani hasa?
Mishe ndogo ndogo tu. Yeah.
Okay. Umezungumza kwamba unafanya muziki. Na pengine tungependa kujua safari yako ya muziki ilikuwa imeanzia wapi?
Mi naweza kuzungumza kuanzia nyumbani kwetu. Yeah, nilikuwa napenda kusikiza nyimbo za wasanii, hata kuimba hivi, nikianza kuimba na kufuatisha mwanzo hadi mwisho. Yeah, ndo kuna jamaa mmoja akaniambia, hapa mbona una kitu kama vile, hivi huwezi kutenga muda ukaandika nyimbo zako? Nikamwambia, mambo ya nyimbo napenda lakini sijajaribu. Yeah, ndo nilianza hapo.
Na pengine kwa upande wa familia, aidha kulikuwa na mtu yoyote yule, aidha babu au baba au yoyote yule ambaye alikuwa ni mwanamuziki?
Hakuna.
Kwa ni wewe. Na pia tungependa kujua wewe ni mwenyeji wa wapi na hapa Dar es Salaam umefika fika vipi? Umefika kwa mishe za muziki au kulikuwa na mishe zingine ambazo zilikuwa zimekuleta hapa Dar es Salaam?
Kuna mishe ambazo zilinileta, yeah, lakini huu mziki tu tuseme ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Yeah, lakini kuna mishe nilivyokuja huku Dar es Salaam, kuna mshikaji mmoja aliniambia kuna mishe fulani ya kutembeza vitu ya mtaani. Ndo nikasema haina noma, nikaja huku. Ndo ilivyopita miezi kama 4 sijui 5, kuna mshikaji mmoja akanipigia simu akaniambia, oye umeshaimba? Kasema, hela sina, sasa ningeimbaje wakati hela sina?
Hapo unazuia swala zima la kurekodi ngoma.
Kurekodi. Lakini mistari nikikaa nyumbani naandika kama kawa. Yeah.
Na pengine since tangu uko nyumbani, pengine ni msanii gani haswa au wasanii gani ambao wewe ulikuwa unawafuatilia sana kwa upande wa wanamuziki wa kiume?
Wasanii naweza kusema wengi tu, ya karibia wote, lakini akina Harmonize, yeah. Nilikuwa napenda kusikiliza, kuna wimbo fulani nimesahau kidogo, yeah. Nikiuimba hadi yani napata hisia, yeah. Kama hivi.
Na umeanza kumkubali Harmonize toka yuko WCB au baada ya kutoka WCB?
Saa alivyokuwa Wasafi na alivyoanza kujitegemea, yani nilikuwa namfuatilia.
Yeah.
Yeah.
Nje ya Harmonize, msanii gani mwingine ambaye unamkubali? Tukizungumzia kwenye maana kwenye lebo sasa, ningependa kujua kwa upande wako wewe unavyoona ni lebo gani hapa Tanzania ambayo inafanya vizuri kwa upande mzima wa muziki wao na hata brand?
Mi naona tu wengi wanafanya vizuri. Yeah, sio kwamba ni Harmonize tu peke yake. Nimezungumzia kwenye wimbo ambao nilikuwa napenda kusikiliza. Lakini mi naona wote wanafanya vizuri, yeah. Lebo zote wanafanya vizuri, ziwe ndogo ziwe kubwa. Muziki wao unasikilizwa mtaani. Yeah.
Kwa upande wako wewe unahitaji nini haswa kwa watu ambao wanafuatia sasa hivi au mameneja au mtu yeyote yule? Pengine ungehitaji manager au ungehitaji watu tu wa kusupport na nini?
Kwenye kusapoti ndicho ambacho nakiomba, na pia manager ambao wako tayari kunisaidia wanisaidie, maana kwenye kuhusu swala la kujitegemea mi sina uwezo wa kifedha. Yeah, mi na kipaji tu kama kipaji. Unaweza kuwa na kipaji lakini kikaishia mtaani kama una fedha au una mtu wa kukuendeleza. Yeah, mi ningependa kuomba wanisaidie wasanii wenzangu kama kuna management. Yeah, mi nina uwezo wa kuimba. Yeah.
Na pia tumeona wimbi kubwa sana la wasanii hawa au upcoming artists ya wasanii wa kizazi kipya hiki wanakuwa wanasapotiana sana sana. Pengine kwa upande wako wewe, maana kama msanii inabidi uchukue time ya kuzunguka kwenda sehemu kutafuta support, labda studio au kwa msanii fulani kutafuta support. Wewe ushajaribu kutumia njia hizo?
Njia nilienda sijui mara moja, lakini sina muda maana tuko busy na hizi biashara ndogo ndogo. Yeah.
Na pengine ni wapi huko ambako ulienda mara moja?
Huko nilienda huko nani Gongo la Mboto. Yeah.
Ni kwa msanii yupi au ilikuwa ni lebo gani huko umeenda?
Pamoja Record. Yeah.
Na vipi kule kwa siku ile ya kwanza unafika pale, walikupokea vipi na walikuahidi vipi?
Nilivyoenda kwanza nilimpigia nani simu Nasbi ya wa Pamoja Record CEO. Nikamwambia mimi na uwezo wa kuandika nyimbo, wa kurekodi nini, mambo kama hivyo. Akaniambia sasa hapo umesharekodi? Nikamwambia sina wimbo lakini sijaanza kurekodi, lakini nyimbo nazo. Akasema haya, njoo kesho tukusikilize. Ndo nilienda wakanisikiza nikaimba. Wakasema nichangie hela kidogo, sijui ya mafuta, wanasema ya mafuta
Ya umeme.
ya umeme. Nikachangia nikaimba kidogo, nilivyomaliza wakasema ngoma iko vizuri, nenda nani, tutakusikiliza siku nyingine. Ya ndo hivyo, sijaenda tena. Ya.
Na pengine hujajaribu labda kwenda hata kwenye media fulani za radio na nini na nini ili kwa ajili ya kuendelea kutafuta support mbalimbali kutoka kwa mapresenter, ma DJ nini?
Huo muda na utamani, lakini sina uwezo. Sasa nitaendaje wakati sina nauli, sina chochote, lakini natamani. Ya.
Kwa upande wako ungetamani labda mtu ambaye anataka aje kumanage wewe awe mtu wa aina gani? Maana tumeona sana wasanii wengi sasa hivi wanalalamika kuhusiana na masuala ya mikataba wao inawabana sana kwenye hizi lebo. Kwa upande wako wewe unataka hata kama mtu anakuja mkataba wake uwe vipi na wewe?
Atakavyotaka tu, maana siwezi kujipangia eti nataka iwe hivyo wa hivi wakati sina kitu, yani vyovyote atakavyotaka.
Wewe huoni hapo ndo mnapokosea wasanii? Maana tukiangalia katika lebo kubwa kabisa WCB pale kulikuwa na msanii wa kwanza ambaye ni Harmonize kutoka pale kwenye ile lebo, na pia naye kuja kulalamika kwamba mkataba ulikuwa mfanyeje unawabana sana mpaka ikafikia yeye alipe bilioni na mpaka kupunguzia mpaka milioni 800. Na pia tukaona tena kwa msanii wa pili kutoka WCB pale ambaye ni Rayvanny, pia naye ametoa milioni 100 ngapi kwa rumors za hapa na pale kama milioni 800. Unadhani ni kipi ambacho kinakuwa kinawakwamisha wasanii kwa kipindi kile ambacho wanakuwa wanasaini mikataba?
Mi siwezi kujua, lakini inategemea na maelewano yao. Ya, mi siwezi kuzungumzia eti ikifika muda mwafaka eti nianze kusema oya iko hivi na hivi. Yeye atakavyotaka tu. Kinipangia muda wake eti ikifika mwezi wa ngapi au nini, ni yeye tu, sitakuwa nimeshapata angalau na mimi. Ya, maana tukizungumza kama hapa 10,000 yenyewe kuishika da he. Yaani mtu wa kunisaidia tu anisaidie, lakini kusema masuala ya kusema eti ikifika muda kadhaa nianze kusema sijui tukorofishane, ni uongo.
Kwa maana kwa mtu yeyote ambaye anataka ku manage wewe, yani kwa upande wako wewe una niseme kama protocol yoyote ya kusema kwamba inabidi ufuate hiki na hiki na hiki, yeye tu akavyojiamulia aje hivyo hivyo.
Yeye ya yeye ya
Mtazamaji anataka aone uwezo wako.
semaji wimbo wangu,
Yeah, tuimbie uwezo wako, wanataka wa improve kwenye sauti. Je, kweli huyu mtu anaimba au ndo maneno tu hivyo? Maana sasa hivi wanaoimba ni wengi sana.
wimbo wowote yani, tuachane na ule ambao nilirekodi.
Wote.
Siku ya kwanza baby, sikujua kama ungenipenda. Mala a mala e, walisema tutakula mlenda, lakini ulinivumilia, ukasema tutapata tu. Mala sudi mala deshi, ukasema ni maneno ya watu tu, ila itabidi nkuchunge, maana ya watu sio kwa kweli. Yani haya tukafunge, hata papacha tupate wawili, yani leo ni leo, asemaye kesho muongo. Yani haya matokeo kwa kweli yatawatoa nyongo. Ayo baby, I love you, nakupenda sana.
Nikushukuru sana maana unaimba, yani unaimba kwa hisia, yani kwa mimi tu hapa ambaye ninakufanyia interview ninaona yani una kipaji. Ninaona una kipaji. Pengine ningeomba kwa upande wangu mimi ningeomba uimbe nyimbo ya msanii yote yule ambaye ni maarufu, aidha Harmonize ambaye unamfuatilia au msanii yoyote yule ambaye unafuatilia maarufu nyimbo yake.
Wote nawafuatilia, ngoja nitaimba hip hop kidogo.
Okay.
Hip hop. Ha, ni msodoki na baiza hastuka leo na mtusi mamba kwenye mto na navuka, sina wivu wala pupa, maana rizika nagawa, Mungu ndiye anayetunyima na naye tu. Naposikia biti kali ni raha tu, hapa saa zangu zinaenjoy uwepo ndani ya sayari ya tatu na kaza kamba la viatu, wote wanatambua badagiza ni kila nongoza kuficha halafu hamwezi naona mimi tu, zingine mechi ngumu na dakika 90 tu, siwezi chukia umaskini du, japo sipendi la shida ingekuwa sumu basi tungekufa wengi. Kama hivi.
Wow, it's really amazing. Yani ni kitu amazing sana. Kwa hiyo unayetufuatilia sasa hivi hapo, angependa kujua.